Poa, inakuwaje mshikaji wangu? Kama kaa kama dawa. Mimi najua hapo sasa hivi unaelekea zako sokoni, huko sokoni yenyewe sio poa, kuna foleni kwa kuweka hakuna, ukienda huko utaganda. Kicha yangu. Sikiliza hapa yenyewe mimi nina mzigo huu hapo, mzigo wa magimbi, mzigo wenyewe umeona? Gimbi gimbi, gimbi la kwenda. Sikiliza mimi hapo yenyewe poa, baridi wewe niungie baridi, mimi niishi na kichenji.
Wewe umejuaje kama naenda sokoni?
Mimi sinajua huu si mwezi wa props, huu mwezi wa Ramadhani, sasa hizi saa ngapi unafikiria? Sasa hizi lazima ufosi. Uende kufosi huko, uende kupika futari saa hizi. Mida yenyewe hapa, mida ya kwenda kufosi. Sikiliza, mimi naelewa kichi yangu hapo yenyewe baridi tu, wewe unga gimbi lenyewe ili hapa ili.
Wewe gimbi unauza shilingi ngapi?
Shika basi kwanza, mbona kama hivyo unaanza kuulizana?
Kushika sio shida, wewe taja bei unauza shilingi ngapi?
Mimi nitakutajia wewe, shika, shika kwanza magimbi kwanza. Unaogopa nini? Gimbi lenyewe hilo hapo hilo.
Gimbi kweli lenyewe.
Sasa gimbi lenyewe alafu hilo nini unajua? Hilo gimbi mlima sio magimbi maji, magimbi yako ama magani vipi? Hilo gimbi Morogoro moja lenyewe hilo.
Sawa, wewe unataka shilingi ngapi?
Amna anajua mwenye shamba hapo wenyewe. Wewe kwani unataka kunipa shilingi ngapi?
Wewe ndio muuzaji, mimi mnunuaji, inabidi utaje wewe, mimi nijue kama nina hela au sina.
Poa baridi haina noma ni hapo wenyewe mimi niongee buku poa mimi niishi nalo.
Hey, buku. Si bora niende mwenyewe sokoni kuliko buku. Sokoni tena nitapata magimbi mengi kuliko hata haya. Mimi nikupe 5.
Umeona mambo yenu? Oh, acha wale ya kibongo, mimi wa mbele ujue, acha mambo ya kibongo. Mimi nimekutajia hela yenyewe yani kabisa yani tusianze kuongea ongea.
Basi sawa, yaishi.
Wewe unataka nikutajie shilingi 3000 4000 huko dakika mwisho tushushane. Mimi sinaga habari hizo, unga buku moja kwa moja mimi nafunika force mazingira yangu niishi. Sasa tuanze kuongea nini, ongea naye mpaka mwisho, acha na habari hizo.
Sawa, shida si buku.
Wewe nyoo, mwangalie mfupi kaa kimba la juzi. Mwanga we. Ehe. Haya na wewe dada. Unanunua magimbi kwa msala, unajua kapata wapi? Usimtolee macho kama umekabwa. Yaani unamkuta mtu amechanganyikiwa nywele zile kama chizi, amevaa kipupu chuma na unakuja kununua magimbi njiani, unajua kayapata wapi? Unajua kayapata wapi na kuuliza?
Sasa wewe unaponiuliza huyu ametoka alikotoka.
Ehe.
Nasema magimbi katoka sokoni. Mimi kuna ubaya gani mimi kumuungisha mtu?
Ubaya upo. Nikuuliza swali. Hapo mwizi kaja. Kaja kakuzia nguo afu mwenye nguo kaja kamaindi kishenzi, hujapelekwa polisi. Hiyo kesi dada, usipende kununua vitu kirejareja. Nenda sokoni nunua vitu. Wewe unamjua
Bibi koma. Kama ni sokoni na uwezo wa kwenda sokoni, lakini mtu kaniomba, dada, nina shida, naomba unisaidie. Nauza hii haya magimbi.
Wewe unamjua?
Kwani mimi kosa langu kununua?
Wewe unamjua yule?
Hata kama si
Yule mtoto mwizi ameshindikana kwa taarifa yako ndo nikwambie. Yule amevurugwa kabisa, anaitwa 45. Unajua 45? Wewe mtoto una akili zako timamu, umezaliwa kwa mzazi wako kivizuri, unakuja unajiita 45 mzima huo. Na kuuliza uzima, unakuja unajifanya sijui nini. Acha hizo, acheni hizo, acheni ushamba, ndo mnaibiwaga nyie. Wewe ukimwona mtu kaja anauza kitu, mchunguze pale pale kwanza hata anavyoongea. Una akili yako is sense like, ina sense me, unanunua kitu. Eti nimemkuta njiani akikuuzia bomu.
dada, unaongea maneno mengi sana. Kwanza saumu imenikaba. Kwa ungekuja kwa taratibu ukaniambia 1 2 3 ningekuelewa kuliko unapokukaja sijui kitu gani.
Ni mwenyewe nimefunga unavyoniona hapa na somo yangu lakini nganganga. Wewe somo unalegea, alikwambia nani? Na kati hiyo Mwenyezi Mungu amepanga kila mtu mwana Muislamu afunge kwa imani. Wewe mimi nimelegea kufa basi.
Wewe bado hujafa.
Hebu sikia wewe, nipe wa magimbi. Nipe magimbi yangu.
Shida magimbi shika. Shika, si shida magimbi.
Ah, usinifokee, taratibu. Tunaenda taratibu. Sasa sikia shoga yangu. Hao magimbi alitaka shinga.
Ungekuja kiadabu kama hivyo tungeelewana.
Oho, sasa hapa nitakutandika vichwa. Hapa upiti huku wala huku. Mimi mwenyewe sina akili, nishavurugwa kitambo unavyoniona.
Wewe mbwa Jaribu.
Ndiyo. Eti eh?
Sasa sikiliza.
Amekupa shilingi ngapi?
So amenipa. Huyu mkaka ameniomba ninunue magimbi.
Ayo mwenyewe.
Ila nikamwambia sina hela, nina shilingi huku.
Buku.
Ndio maana yake.
Ah, mtoto laana yule mahindi mama hayo magimbi mimi sijanunua buku, nimenunua elfu hizi tatu tatu, 1000 moja tatu. Sasa sikia.
Mimi nipe tu hiyo buku. Shoga yangu sikia nikwambie. Unavoniona mimi hapo kwangu futari kila siku gimbi. Kila siku unavoniona hapa nimetoka vistolongi vya miguu hatari. Gimbi kila siku mume wangu aelewe asikii. Si unajua wale watu ambao wamebobea kwenye dini sana.
Ndio.
Magimbi, miogo, viazi, nafaka. Magimbi, miogo, viazi. Kila siku. Dini nimeachoka. It's over now by me. Magimbi is ne cassava. Tell me your money. Eh. Ha?
Hey, vipi tena?
Shoga yangu mbona nitamanisha? Yaani unanionyesha njia ile ya kwenye dubu niende. Sasa hizi token hizi. Hizi token dada. Hebu nipe mimi sasa hizi.
Sasa dada, unataka buku unataka nini?
Nataka dubu, eti dubu, nataka buku. Mambo yenyewe si ndo kama haya. Eh. Wezi wengine wana faida hapa shoga yangu nikienda tu 200 nikacha. Wazungu wao. Kwaheri shoga yangu.
Aya, wasalimie.
Haya.
Ah, mwanamke una tabu wewe, hata mume wako anapata tabu sana.
Chui wewe umeniponza mimi. Haya sasa mimi ndo nishaliwa hela yenyewe ya futari. Ah, mimi mume wangu nitamwambia nini? Na ndo yenyewe mbichi, yani ndio ina siku mbili kweli ndo nishaharibu mimi. Ah, hapana. Ah, najuta nisime kuwaje jamani. Sasa mume wangu mimi anakula futari gani jamani? Ranga takoma. Mtu mzima hata akili huna. Vitu vya kitoto toto.
We Pili wewe. We Pili. Mama huu muda wa kufuturu jamani, sasa uko ndani unasubiria nini? Eh? Wewe una matatizo gani Pili? Si nimekwambia muda tayari. Sasa hiyo ndio ya nini? Wewe nimekwambia ukalete futari ulete ndoo. Sasa ndo kwanza chungu chenyewe si uchangapi hizi. Ushaanza kupagawa. Tukifika katikati wewe utaweza wewe?
Mimi nimechoka bwana maisha haya. Migimbi tu. Muda wote migimbi tu. Tumbo lote linaunguruma jamani. Kama linapiga maradi kwa sababu ya kununua migimbi yako unanitolea tolea maneno yako ajabu ajabu. Tangu asubuhi nakwambia masaa 5 nainjika magimbi haya hivi. Kila nikigonga, kila kwenye jino nijaribu. Ngi ngi ngi. Nakwambia migimbi kama mitofali kama mijiwe. Mimi siwezi kusubiria muda wote bwana, nimechoka.
Yalete basi kwanza hapa. Tuyajadili hapa hapa tuone kama ni vizuri kujadili chakula. Akalete.
Nimekwambia hivi magimbi haya hivi. Nimechoka kuangalia muda wote kama namwangalia mgonjwa. Upo babu?
Kwani tatizo ni?
Nimechoka.
Ah. Sasa Pili, mimi naomba nikuulize swali. Sasa umechoka hapo unafanya nini Pili? Yaani wewe unaacha kwenda kuleta futari unakuja kukaa hapa ili iweje?
Futari gani?
Nini?
Futari ipi unaosema wewe? Futari itakuwa ile. Hivyo mwanaume mzima kabisa na mkofia wako kwa mjungu wa ukoko unanituma mimi magimbi, ndio hela yako imefikia kwenye magimbi. Au una kitu kingine laini laini? Muda wa kufutari mimi najua. We mtu umefunga na bado ukadidimiza midongo. Kikili kikili ki, miugali, ubwabwa kula kwa mahesabu. Babu wao nikome. Sijakuja kuolewa kwako kwa ajili ya kuja. Wao unaambua dini imesema hivi.
Unapomuoa mwanamke ujue kumtunza. Wewe huwezi kunitunza. Unanilisha vitu vigumu.
Sasa Pili, wewe unachozungumza si ukailete hiyo futari yenyewe jamani. Si tumekubaliana upike futari ya magimbi? Kailete basi mke wangu, sasa tatizo nini? Yaani Pili, mimi nikuulize kitu. Mwezi kama huu kweli ni mwezi wa kupigizana kelele watu waliooana? Uone kama tunachuma dhambi hapa. Hii ni dhambi Pili.
Mimi mtu akifunga anatakiwa vitu laini. Vimaini maini, virosti, labda viazi, vindizi ndizi unatiana nyama mautumbo, wewe unakuja kunilisha mimi kila siku watu wanapita aibu.
Sasa wataja vitu ambavyo hautakula maini maini ya kwa. Kaleta magimbi tuliokuwa nao muda huu. Wewe unataka tupu minyama minini? Wapi uliona? Muda kama huu sio muda wa kupigizana kelele tena.
Asante kwa kuninyoosha kwa migimbi.
Sijui. Sika nimejiingiza kichwa kiki ukenge huu.
Unadai mahari yangu ndio utanilipa mahari yangu ninunue vitu ninavyovitaka.
Alete mke wangu eh.
Sio mke wangu.
Afu leo umekanga eh.
Umenikopa, yaani ndio nakwambia umenikopa, nataka hela yangu.
Pili baboga mama. Ai, mahaba ya dhati. Kwa Pili baboga. Ah. Alafu leo mke wangu unakuwa umekaangiza eh. Bwana vinanukia. Mimi ndio maana nikasema jamani, huyu ndio mwanamke wa kuoa. Nikasema mimi kwa nini nihangaike na wanawake wengine huko? Kwani simtafute mtoto mkali kama Pili anayejua kupika magembe?
Karibu mume wangu.
Haya mke wangu, haya. Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu mke wangu. Raha ya kuoa, raha ya mahabati. Mwanamke amnawishi mke wake, mume wake mikono, anawishi. Mnawishi basi jamani.
Wewe naye kwa mifutari gani akunawisha?
Unajua raha kuoa mtu ndo kama hivi.
Kikono kidogo kama kiganja cha paka.
Maji priti. Afu unajua kunipatia pigo zangu wewe. Yaani muda mchache tu ushanijulia.
Nimeshakujulia ndio. Una mbele wala nyuma.
Haya, funua. Funua mama hapo. Sawa.
Kwa futari gani hiyo? Nakwambiaje mimi nitapambana na wewe mpaka mwisho wa Ramadhani. Futari hii, futari ipi ndugu yangu?
Bwana.
Kutia na aibu tu.
Kale bwana, shika na funua basi futari hiyo tule bwana. Ah, watoto tune sitwa visilani bwana.
Usinifokee. Ndio nilivyozaliwa mimi sijali mtu.
Funua basi kwangu jamani, pilipili. Yaani laiti ungejua moyo wangu ulivyokuhifadhi. Mwanamke wa dhati. Mwanamke wa moyo wangu Pili.
Bwana wewe. Yeah.
Hebu funua basi mke wangu. Pili, wewe mbona wewe unataka kutumisha dhambi? Mimi nimefunga mwenzio. Na mtu anapofunga Pili jamani, lazima kidogo mke wake awe ana muhendo hendo. Wife mimi nakwambia mambo yangeku mambo bado. We Pili. Jamani. Haya ni magimbi kutoka shamba gani?
Haya magimbi kutoka shamba la Tunduma.
Tunduma? Ah, Tunduma kubwa. Tunduma sehemu gani wanalima zao aina hii la gimbi? Ili si kokoto hii. We kenge, unaisingizia Tunduma kwamba inalima mawe. Serikali unaijua vizuri. Nikupe 2000 yangu, nikwambie upike magimbi mkongu kwa moyo wa dhati, unaniwekea mawe kwenye sinia huko. Pili, wewe unamuogopa Mungu kweli wewe? Mwezi mtukufu kama huu mke wangu unanihukumu. Unaacha kunipikia kitu mimi mume wako ni futuru, unaniletea mawe.
Tulia. Umeambiwa ukioa unatakiwa mwanamke umtunze.
Unanituliza?
Hujui kutunza wewe.
Yaani unaniletea mawe unanituliza mimi?
Na nenda huko.
Unanituliza Pili?
Ah bwana mimi nimechoka kila mbao ukwaju maisha gani haya?
Sasa kuchoka ndo uletee mawe. Kwani usiletee kenge wewe? Mimi nachukua kesi. Mimi nakupiga na utofi. Wewe unajua nilipotoa. Unatumisha safi mimi Pili unaniletea mawe.
Wewe Kilamba. Kilamba wewe mwache nini?
Hebu ngoja.
Usimkabe, usimkabe.
Haya niambie ulichonitia hapa.
Mimi nilichokuitia hapa, kwanza yule ni nani?
Yaani yule unavyomuona pale, mimi yule mke wangu nimemuoa jana usiku. Yaani kama kuonana naye, naanza kuonana naye mchana na haya matukio ananipa live hivi hivi.
Mkeo?
Yule mke wangu yule.
Nakustaajabisha. Sasa sikia wewe bwana. Yule mke wako yule unaosema mwenyewe mke wako, lakini mimi namuona yule sio mke wako.
Wewe shikilia hapo hapo. Nimekwambia yule ni mke wangu. Bwana niambie ulichonitia hapa, nishakafirika hapa.
Sasa kama wewe bwana umemwachia yule mkeo ile daftari, yule daftari kaenda kuchezea dubu.
Unasema? Dubu ndio nini?
Kamari. Ndio.
Mtume.
Wewe tulia, sijamaliza mimi. Mkeo kaicheza hela yote kamari.
Mtume.
We. Hapa hatupo Cambodia. Tuli hapo.
Yaani unamaanisha kwamba hilo dubu ni kamari?
Ndio.
Kamari hii ndio najua mimi.
Hiyo hiyo naijua mimi.
Yaani mwezi mtukufu mke wangu mimi nampa hela akanunue futari jamani, anaenda kuicheza kamari majirani mwezi kama huu. Mimi naamua kuchuma dhambi kwa pesa yangu mwenyewe. Mtume.